Wafuasi wake watakapokutana huko, nami nitakuwa pamoja nao. Na wageni wangu nyinyi mutakuwepo, Yesu awaitapo watu wake. Musipokuwa na Yesu hamtafika mbinguni, kutafika watu wake Yesu tu. Nyinyi mutakuwa nami nitakapoitwa naye, kutakuwa shangwe kweli, sisi tutakuwa pamoja na.
I tell you, mpenzi mtazamaji, haya ni makala ambayo awamu hii ni ya aina yake. Why? Because yanakujia moja kwa moja kutoka eneo la Mbiriri, Kimahuri, Kieni East Constituency. And let me tell you, awamu hii katika majuma mawili yajayo utaweza kuona ukuu wa Mungu. Why? Because niko naye Bwana David Wanjohi Wamae. Tumekuwa tukiangazia watu ambao wamekuwa katika ajali za kila aina and especially kule barabarani, na tumeweza kuona vile ambavyo Mungu hunusuru watu. Sasa hii nayo ni ajali ambayo iliweza kushuhudiwa mwezi Machi katika mwaka wa 2018. And that is why unaona ya kwamba tunazungumza na Bwana Wanjohi akiwa kitandani, manake hapa kama vile ambavyo atakuwa anatueleza ndipo huwa anafanyia shughuli zake zote tangia wakati ambapo ajali hii iliweza kushuhudiwa. Na Bwana Wanjohi alikuwa katika harakati zake za kila leo akielekea sokoni, then unfortunately the accident happened. It was so crazy such that wale ambao walifika mahala pale kuja kuangalia walikuwa wanafikiria kwamba tayari amekufa, na basi maafisa wa polisi wakaitwa waje wachukue maiti. But today I thank the Lord ya kwamba Bwana Wanjohi yuko hapa and he'll be narrating to you vile ambavyo mambo yalifanyika, mambo mengine, matukio mengine ni kuweza kuelezwa na watu, hata vile ambavyo aliweza kunusuriwa katika eneo hili la ajali. There is God in heaven. Now, unavyoona anaimba hapa Bwana Wanjohi, hii ni huduma ambayo amekuwa nayo. He has been preaching. Kama vile ambavyo unatazama kwenye kio cha runinga yako hapa nje, unaona kwamba kuna vipaza sauti ambavyo ameviweka mpaka kwenye miti so that as he preaches every day wale ambao ni wenyeji wa eneo hili na pia katika maeneo ya karibu wanaweza kusikia ujumbe. Nini hichi ambacho kiliweza kumsukuma mpaka akaanza kufanya kazi ya aina hii na huduma hii ambayo anaifanya akijua kwamba ni Mungu ambaye anamfanyia kazi. He has a history, lakini subiri uone.
Oh, kwa jina naitwa mhubiri Wanjohi David Wamae.
Yes, David Wamae. Ehe.
Na niliokoka mwaka wa 1995, 1995, na nikaokoka, na nilipookoka tu mwezi wa kwanza nikasikia mwito wa kuhubiri nikiwa tu katika na spika moja kadogo mwaka wa 95.
Yes, that is 1995. Okay. Aha.
Nikaendelea, Mungu akainua kazi yake, nikapata hata kupatiwa support na kanisa, nikapata mashini kubwa kutoka 95 na vipaza sauti, nikahubiri mpaka 2015, na ndipo niliacha kuhubiri nikaingilia mambo ya biashara.
Now, hii kuhubiri ambayo ulikuwa unahubiri 1995, ulikuwa unakwenda katika maeneo mbalimbali, evangelism ile.
Ndio. Nilikuwa naenda katika maeneo mbalimbali tukiwa na kanisa la Full Gospel.
Aha.
Nimehubiri Nanyuki, nimehubiri Meru, nimehubiri katika dini ya Full Gospel, sababu mimi ni fundi wa kuunda gitaa kama hizi, mimi nimeuda, nauda drum set, nimepeleka Murang'a, nimepeleka Meru.
Mhm. Aha. Ai.
Mimi ndio wa kwanza kushika keyboard hapa 97. Makanisa yote hapa Kieni haikujua keyboard ni nini wala gitaa ni nini. Mimi ndio wa kwanza kusapotiwa na kanisa kupeleka huo ujuzi wa kupiga gitaa na keyboard kutoka hapa Nanyuki, Timau, Meru na hata Murang'a, nikiuda drum set na kuuzia makanisa na pata tu uga kutoka hapo.
Wow. Wow. Ni kitu ambacho uliweza kusomea ama?
Mimi nilipomaliza shule ya masomo ya msingi nikaona siwezi kuendelea secondary, nikaingia kwenye polytechnic Nikakuta walimu wa zamani walikuwa na ujuzi mwingi.
Mm. Yes. Mhm.
Mwalimu mmoja angeweza kukufundisha carpenter, mason na electronic.
Yeah.
Tulipoulizwa ni nani angetaka kusoma kozi kama hizo tatu, mimi nikainua mkono tukiwa watano, nikasomea mason, nikasomea carpenter na electronic.
Okay. Okay.
Ndio nikapata hata kujua kupiga gitaa kidogo na kuiuda.
Wow.
Nilipomaliza hiyo masomo nikaingia kazini na Nyuki Air Force, nikawa fundi huko.
Mhm.
Nimeenda hata mimi ndio wa kwanza kuanza kujenga Nyati House mwaka wa 79.
Haya. Okay.
Hiyo Nyati House nilikuwa na carbon huko nikianza kujenga. Nimefanya kazi kwa kujenga na mawe na bao na niko hapa.
Okay. Now 2015 ukaacha kuhubiri.
Nikaacha kuhubiri, nikaona nikawa na pesa kidogo, na nikaona kama mimi ni mtu ambaye anaweza hata picha ndio hiyo.
Ehe.
Nilipokuwa nimekomaa nikaacha kuhubiri, nikajiona hata siwezi kuchukua microphone na kutoka mbele ya watu, nikaacha hiyo kazi. Nikaigilia kazi ya biashara ya kutafuta pesa, lakini sijaaguka, lakini nimeokoka, lakini huduma nimeiacha.
Yeah. Ehe.
Nilipoiacha nikanunua motorbike ya 250cc kubwa na nikaanza kuchukua mizigo kutoka hapa hapa. Kuna limu wa karati, kuna limu wa beetroot, na nikapata watu wa kununulia masoko ya hapa Nyeri town au na Gakindu na Mukurweini.
Yeah. Mhm.
Lakini nilipoacha kazi ya Mungu nikapata pesa, Mungu na amenijulisha alikasirika. Hapo nataka nikuhubirie mpenzi mtazamaji wa hii TV, Mungu ulimuomba ukuwe mzee wa kanisa au ukuwe mwanakwaya au ukuwe mwalimu wa Sunday school.
Yes.
Mungu alikupatia kipawa na ukiacha kwa sababu wewe ndio ulifuga na ukaomba utaadhibiwa.
We.
Mungu ako na kiboko yake. Niko na motorbike nanunua karati na viazi napeleka Gakindu. Sasa siku moja nilipokuwa mteremko kutoka Kiganjo kwenda Marwa, ni mteremko kubwa sana na kulikuwa na mvua.
Mm. Mhm. Sasa umebeba vitu.
Nimebeba magunia mane, mawili ya viazi na mawili ya karati. Yaani nimebeba kama tu ile gari pickup inaitwa 1200.
Aha. Aha.
Sasa nilipoteremka motorbike ikaisha breki na ninatoka Marwa na ninaelekea sasa junction ya Marwa Nyeri Road. Sasa hapo sina breki, siwezi kusimama. Nissan ikitoka upande ya Nyeri imeteremka over more than 100 kph. Sasa dereva hangesimama sababu angeanguka.
That is now in 2018. Na kumenyesha kunyesha.
2018 March na kunanyesha.
Aha.
Sasa mimi nateremka, ni motorbike imebeba magunia mane iko overloaded. Na sasa niko mteremko na inabidi nifunge breki nisimame kwenye junction na sina breki.
We.
Sasa hapo nikaita Jesus niokoe katika hii ajali.
Aha.
Hiyo tu neno. Nilisikia pu, nikapigwa, nilinakumbukaga tu nikiwa juu kama sijarudi chini. Lakini naambiwaga wakati sababu nilikuwa unconscious, niligongwa nikarushwa juu, gari ikaniweka mbele yake, ikanikanyaga mguu, miguu yote mbili ikakanyagwa kwenye kibaja cha mguu.
Ah. Hapo kwenye mapaja hapo.
Hapa kwenye mapanja.
Aha.
Sasa hapo ndio nikaaguka, nikuambiwa sina fahamu.
Ehe.
Watu wakakuja hapo, kuna watu wa motorbike wengi wakakuja, wa bodaboda na wenye soko inakuwa hapo Marwa, wakakimbia kwenye ajali, wakakuta gari iliponikanyaga ilinigoga, nikagoga kioo ya gari ya windscreen ya mbele, sababu windscreen haiwezi vunjika, iko na plastic ndani.
Ah, aha. Yes.
Niligonga na mgongo na helmet kwa kichwa. Nilipoigonga nikaivuja, haikuvunjika, ikawa na shimo, likanichukua hiyo shimo kidogo, yani nimekaa hivi, nikalalia kwenye windscreen, ikaenda ikasimwa brake kutoka hiyo speed mpaka ikasimama.
Yes.
Iliposimama ndio nilianguka polepole.
Pa.
Ikisimama ikakanyaga mguu wa kwanza na wa pili na mguu wa kwanza wa gari ya Nissan ilikuwa imejaa watu.
Aha, aha. Aha.
Sasa iliposimama nilikuwa chini ya Nissan na nikafutwa toka kwa hiyo Nissan, yani nilikuwa chini ya Nissan nimelala hivi, ni vile naambiwagwa, nikafutwa.
Yes. Ay, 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 ay.
Mguu ya nyuma haikunikanyaga, ni mguu ya mbele tu.
Aha, aha, aha.
Nikafutwa, nikawa unconscious. Walipoangalia macho wakaona nimekufa.
What?
Na mvua inagoga sana. Sasa mvua ilipogoga sana wakaniacha hapo kwenye barabara, na walipopigia dereva kelele akawaomba tu ni dereva mjaja aweke gari kando ili waongee.
Aha. Aha. Aha.
Alipogurumisha gari akapiga bio na akatoroka, nikawachwa hapo. Sasa maiti iko hapa na gari limetoroka, mvua inanyesha, watu wakaacha maiti hapo wakaenda kajo kwa barabara.
Na hakuna mtu ambaye aliweza kufikiria kwamba labda angechukua nambari za usajili, number plate za hii gari.
Sasa wakati ilikuwa ni muda tu kama wa dakika 4 dakika 5, haichukua muda, nimegogwa, wamenifuta, mvua inapiga, wamepiga kelele, wapige dereva.
Ni haraka haraka hapo.
Dereva akasema hebu niweke gari kando tuongee. Hapo hakuna mtu kufikiria atatoroka.
Aha.
Sasa gari kuchukua mwendo wa kuweka kando, dereva aliweka gia ya kuruka akatoka na akatoroka.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikaachwa hapo na watu wameondokea mvua, nikakaa kwa mvua over 30 minutes.
What?
Sasa ndio kulikuja malaika wa Mungu.
Were you bleeding? Ulikuwa una
Siku bleed, nilipokanyagwa na gari sikupasuliwa pahali ni bleed. Ilinikanyaga tu mguu ikafuja mafupa ndani ya kibanja.
Ah, yes.
Sababu sasa hakungekuwa na wakati ya kubleed. Sasa si bleed, lakini nimefujwa mguu kwa sababu hakuna damu.
Mhm.
Sasa ndio kulikuja gari na watu wameweza kupiga kelele, hiyo gari ni ya Masonic, hata hii maiti hana damu, wamemnyonya damu. Sasa katika hiyo hali na harakati zile, kulikuja malaika wa Mungu akiwa na gari nzuri sana. Nikuambiwa sikujua, niliambiwa baadaye.
Yes. Uh-huh.
Akasimama akiulizia njia ya kuenda Nanyuki, sababu hapo ni junction ya kuenda Nyeri na kuenda Nanyuki.
Aha. Yes.
Lakini aliposimama akaona umati wa watu, akauliza nini kinaendelea. Ni mtu kama tu mtu tu alimtumwa na Mungu.
Ndio. Mhm.
Akaambiwa ile ni maiti imegongwa na gari na imetoroka. Na sasa akatoka kwa gari akakuja kwangu, nikuambiwa sikuona. Akafungua macho akanigusa, akasema kujeni, hajakufa. Kwa haraka nikachukuliwa, akaniweka kwa gari yake na hakuongea na akaenda.
Ooh.
Sasa watu walipowachwa walianza kunong'onezana, sasa tumekuwa wajiga.
Aha.
Gari likamgonga likapotea.
Ikapotea.
Sasa naye maiti imepotea. Yaweza kuwa huyu amechukua maiti ametumwa na yule, sasa hakuna kesi, maiti imeenda.
Waende waka Ah.
Sasa hapa ni motorbike. Sasa ndio sasa kulikuja mvua ikaenda ikiecha, tukienda kuelekea sasa, tukielekea Nyeri hospitali, ndio iliruka kwa bampu ya kwanza, nikaweza kufunguka fikra, nikafunguka macho, nikawa sipelekwi moshari, nikapelekwa hospitali.
Aha, aha. Oh my God.
Sasa kutoka hapo nikawa sasa nimepelekwa, akanifuata, nikapimwa, nikapigwa picha, akaniacha kwa kitanda, akaniambia tutakapokutana biguni, tusipokutana hapa tutaonana biguni, na akaenda.
Hujawahi jua ni nani mpaka leo hii.
Sijui ni nani, hata sikujua hata namba yake mpaka wa leo, hata sijui ni nani.
Hata sura huwezi kumbuka. Can you exactly remember what happened ukajipata umeamka?
Sasa nilipowekwa ndani ya gari sikujua ni kuambiwa, lakini fahamu yangu ilirudi aliporuka bambu kwa spidi pale panaitwa skuta ukielekea Nyeri.
Yeah.
Sasa bambu ya kwanza nikafunguka masikio, nikasikia sasa kuna gari zinapitana na kuna ingine zinaenda, na nikakumbuka nilipogongwa na gari, pengine nimekufa, nimeingia kwenye gari ya biguni. Sasa nikakuwa nikifikiria, kwani gari ya biguni kuna mapitano kama hapa, gari ikipita nasikia sauti ya gari ikipita na nyingine ikipita.
Aha.
Sasa hapo bampu ya pili nikafunguka macho, nikaona vile nimelala kwa gari, nikaona vile gari iko mzuri, nikawa nikifikiria kwani gari ya biguni ni mzuri namna gani?
Aha. Wewe unajua ushakufa.
Nikifikiria hivyo ikarudi, nimekumbuka nimekufa na nimegongwa, nafikiria hii ni gari ya biguni.
Ehe. Ehe.
Sasa nilipokuwa nikiwaza haya na kutafakari, ikaruka bampu ingine, nikafunguka macho, nikaona vile kuko juu ni nzuri, nikafikiria na gari ya biguni ni nzuri.
Ukaona. He.
Ikaruka tena, nikaweza kutazama sasa, nikaona huyu sio malaika, hana mabawa, yeye ni mtu tu. Ndio nikaweza kuongea, nikamuuliza nimewekwa kwa gari na motorbike yangu iko wapi?
Oh my.
Ndio akasimamisha gari, akaweka kando, akakuja akaniambia, wewe, nimeambiwa hii ni kesi najiwekelea. Sasa mimi sikujui, nataka nikusaidie, lakini umeanza kunipigia kelele.
Ehe.
Mimi nakwambia kaa hapo niende nikakukule, kama mimi nakulaga watu. Mimi nikanyamaza. Akarudi ndani ya gari akaniambia ama utoke. Nikijaribu kuuza mguu nikasikia sina miguu, sababu nimekufa half man.
Ooh.
Chini sisikii na siwezi hata kutigiza kidole. Sasa nikaona sina uwezo, nikakaa tu kimya tu nione vile atanipeleka.
Yeah.
Tulipofika pale junction ya kutoka Othaya, ndio tukakuta hapo kuna Land Cruiser na kuna askari hapo wa kuweka road block wanaongea na Land Cruiser.
Aha. Ah. Aha.
Sasa ndio wakaongea na yeye, wakamuuliza, tumesikia kumekuwa na accident Marwa, umeona hiyo accident? Tunasikia kuna maiti pale. Ndio akawaita akawaambiwa, mmwambiwa ni maiti gapi?
Mhm.
Wakasema ni maiti moja, mtu amegongwa na motorbike.
Mhm.
Sasa ndio akaambiwa, nimekuta hapo kwa mvua maiti imelala kwa lami, nikaichukua na ndio huyu. Tulipofika skuta amefufuka.
Hai.
Sasa ndio wakaja na nikaona ile machela nigilalia, wakaniambia hii ndio machela tulikuwa tunakuja kuchukue. Sasa walikimbia Marwa wakachukua motorbike yangu na mimi nikapelekwa hospitali.
Oh my God.
Huyo mtu naona kama ni malaika wa Mungu alinipeleka, Akatoa kitambulisho yake kwenye madaktari, wakakimbia bio kupigwa picha, kunipima kwenye counter, kunipeleka kwa kitanda.
Wa.
Tulipofika kwa kitanda nikawekwa maji baridi. Akasema maji yangu yaweze kupatiwa yaweze kuwekwa moto kidogo.
Yes.
Yani ako na sauti na inasikika na wale madaktari. Nikawekwa maji ile iko na joto kidogo.
Yes.
Lakini akatoa simu yangu kwa mfuko. Alipotazama akaona jina Baba Richard. Hakuniuliza jambo lolote. Alimpigia akamuuliza kama anamjua huyo mtu. Baba Richard ni mzee wa kanisa hapa Full Gospel. Akamwambia huyo mtu ni mshirika wetu. Akamwambia sasa nimekuta yeye amekufia Malwa na nikambeba akiwa maiti na amefufuka, tuko General Hospital Ward 7. Sasa hiyo ripoti utapea wa familia yake? Akasema ndio. Akaweka simu chini akaniaga na akaenda. Baba Richard ndio akapigia watu wa kanisa, watu wangu wakuja wakanikuta kwa hospitali. Na sasa ndio nikapimwa nikaonekana nimevunjika miguu yote miwili kabisa, nikakufa kama chupa. Sasa madaktari wakapiga picha wakaona siwezi kuwa haiwezi kushikana, ile mifupa vile imekufa na ni miguu yote miwili haiwezi ikarudiana.
Yeah.
Lakini mama mmoja akasema anaitwa Wangari PGH Nyeri Ward 7 kwa orthopedic ward. Akasema tujaribu tu, ya Mungu ni mengi.
Aha.
Wangari ndio alinisaidia. Aliposema hivyo nikaweza kuwekwa chuma na nikaambiwa nitabidi nikae kwa hospitali miaka 3. Mguu mmoja utafanywa ukarabati 18 months, mguu wa pili 18 months. Sasa mguu wa right niliwekwa chuma hii 2018 na mguu yule ulikufa sana ukarudiana.
Wow.
Hii ilitolewa 2019 after 18 months.
Your upande wako wa kulia.
Upande wangu wa kulia ulikuwa umevunjika mara tatu na umepona. Mungu dhia dhumani, Mungu ako na nguvu. Sasa mguu wangu wa kushoto, hii ndio ile chuma ilikuwa kwenye mguu wangu wa kulia.
So actually ndio ile chuma ilikuwa ndani hii. What?
Inawekelewa kwenye kiuno, inafika kwenye kisigino.
Yeah.
Sasa ndio isupport hii mafupa, ndio hii picha kama utaitazama vizuri, ndio hii picha imekaa hivi.
Yeah, hata mtazamaji anaweza akaiona vizuri sana. Nafikiri inafaa kukaa hivi. Yes.
Hiyo ndio picha. Hiyo hii sukuru naona hapo ndio hii. Tunaweka kwa sukuru ya inchi 2 kama chuma tu, tunaundwa kama chuma.
Yeah.
Hii sukuru imewekwa kwa nyama yangu na mfupa, inakaa 18 months. Mguu wangu wa kulia umerudiana na ukapona. Sasa tumeingilia mguu wangu wa kushoto,
Na mguu wa kushoto ndio haukuwa umeumia sana.
ndio ukuwa haumeumiza,
Na wenye ulikuwa umeumia sana ndivyo umepona kabla ya wenye.
umepona na chuma ikatolewa. Hii chuma ilikuwa kwa mguu wangu 18 months. Sasa wakati huu niko na chuma kwenye kibaja yangu kama hii ya mguu wa kushoto.
Yeah. Aha. Okay.
Sasa nilipopigwa picha nikaambiwa mguu wangu Mungu amenihurumia, mafupa yameshikamana, na daktari anaitwa Kilonzo PGH Nyeri katika orthopedic ward akasema hajaona mtu wa miaka 59 amerudiana mafupa yake kama kijana wa miaka 25.
Hallelujah.
Akaniambia hajawahi kuona, na ni daktari ako na over 35 years katika hospitali.
Yeah.
Sasa akaniambia hajui ni kitu gani kimetendeka, sababu anajua kwa mifupa ya wazee hawezi karudiana kama namna hiyo.
Sasa swali langu liko hapa. Wakati ambapo sasa ulifikishwa hospitalini, of course sasa umerejelewa na fahamu zako na umepata vile ambavyo ajali hiyo ilikuachia hali yako kama ilivyo, ya kwamba miguu ndio hiyo imekwenda, chuma ndio hizo umewekwa ndani yako, kama vile ambavyo ulitangulia na kusema, kwa sababu nakumbuka, ulikuwa unahisi vipi? What were you telling God wakati huo?
Sasa wakati huo nikiwa kwa hospitali, Mungu aliniongelesha akaniambia amenirushia hiyo kiboko, maana nilichukua kazi ya kuhubiri na nikaanza ni usiku nasikia tu sauti, uliacha kazi yangu kwa nini?
Yaani ulisikia ni Mungu alikuongelesha?
Kwa Kikuyu Mungu anajua lugha zote.
Alikuuliza aje? Hebu sema kwa Kikuyu.
Watigire wira wakwa niki? Maneno hayo tu, rudia kazi yangu nami nikuponye ama ukufe.
Ngai.
Mimi nilipoamka nilianza kuhubiri. Ukienda katika Ward 7 Nyeri, nilianza kuhubiri kwa mdomo, nikaomba ruhusa saa 11 napaza sauti nikiwa kwa kitanda. Nawaambia Yesu atarudi kuchukua kanisa. Kama hujaokoka utaachwa duniani na utakuwa na ugumu wa kuokoka, sababu damu ya Yesu uliikataa. Wale wataachwa na parapanda ikilia, wale wataachwa na malaika na Yesu wataachwa duniani na mateso ni mengi. Utajiokoa na damu yako, sababu Damu ya mwanakondoo uliikataa. Nikahubiri miezi 4 nikiwa kwa hospitali kwa mdomo tupu, na mawodi wote, wodi zile zinakaribia wodi 7 walikuwa wakinisikiza.
So kwa hiyo unahubiri ukiwa tu umelala kwenye kitanda.
Nilikuwa nimelala, niliposikia sauti, Roho wa Mungu akanirudia na nikaomba ruhusa niruhusiwe kupaza sauti saa 11 mpaka saa 12. Nilipoanza ndio nilianza kuwa kama napata miujiza ya mafupa kushikana pole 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 pole.
What?
Nikakaa for 6 months kwenye ward, na ndio nikakaa huko nikihubiri kila asubuhi.
Na kuna vile ambavyo ulikuwa umesema kwamba kuna mahali ilikuwa imefika ikasemekana haukuwa mpaka na damu, ndivyo mpaka isemekane ni kama umeletwa nyumbani ufie nyumbani. Hebu.
Sasa nilipokuwa katika hospitali nikitibiwa, ikawa kama nimeclot mishipa yangu kama nusu. Sasa ikawa my system ya digestion haifanyi kazi, yani digestion imesimama, tumbo likawa kama mawe. Nikakonda kutoka kilo 90 nikafika kilo 45.
Ay, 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 ay.
Nikakosa, nikaambiwa daktari, you have no body fluid, no pressure, no blood. Sasa wewe ni kama maiti nusu. Hata wale wako ICU wamekushida na damu, wamekushida hata na maji ya mwili.
What?
Sasa ikasemekana siwezi kaa kwa hospitali. Nikapiga simu nikaambiwa watu wangu nimepewa ruhusa. Wakakuja wakafanya mkutano kidogo, wakasema hawezi chukua mtu kama mimi wampeleke kwa nyumbani akiwa maiti.
All right.
Wakakataa kuja. Walipokataa kuja, daktari aliamurisha niwekwe kwenye ambulance, ikanitoa PGH ward 7 mpaka kwangu. Wakanilalisha hapa last year but 1 2019 mwezi wa December 2019 ndio nikafukuzwa ward. Walipokataa kunichukua familia yangu, ambulance ikaamuliwa inichukue inilete hapa.
So in short, walikuwa wameona ya kwamba there is no hope for you.
Nimefika mwisho. Hata madaktari waliniambia kule unatuambiaga tunaendaga, sasa jitayarishe. Huwezi kaa more than 21 days wewe ukiwa hai, huna damu, huna maji.
What do you mean?
Sasa kule unatuambiaga, wakaniambia unatangulia kwenda. Na mimi nikakubali tu nitaenda, sababu najua Yesu, na nikasema sawa.
Ulikubali?
Nasikia uchungu, nimekonda, sikuli, siwezi kupumua vizuri, hata nikaamua mimi niende. Na nilipoleta nikalalishwa hapa kwa kitanda na wakaenda, wao ni wokovu. Wakaniambia usijali, biguni kuna makao mazuri na kule hakuna ugonjwa, hakuna accident.
Guy.
Nikalala hapa kwa siku 18 kama na 8 hivi. Mama mmoja ako hapa tu ni yangu, mama Gatonye, bibi wa Gatonye. Alikuja, tunamwambia tunamuita Mama Lucy. Alikuja akaniombea, sababu nilimwambia mimi naumwa sana, siwezi hata kupumua, sikuli. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nifungue mimi nikufe. Akaniambia kweli? Akasema ni kweli, sababu naumia sana. Akaomba ombi anifungue niende. Lakini alipoomba akimaliza, nikasikia sauti nyingine, hutakufa, amka uanze kuhubiri.
Ooh.
Nikamwambia sasa, mume wako alikufa na ile miaka alibakisha mimi nimeongezewa. Baba yangu alikufa, walikufa miaka miwili tu wanafuatana. Wako hapa hapa, Gatonya ako hapa, Mgasha ako hapa.
Yeah.
Tumewasika. Nikamwambia hata baba yangu Gasha, yeye miaka ile amebakisha nimeongezewa na nitahubiri hata kuliko mbeleni.
Haya.
Usiku huo nilisema hivyo, nikaweza kukunywa maziwa lita 1.
Oh my God.
Nilikuwa naishi na maziwa glasi moja 8 months na kukunywa na kunywa more than 1 hour. Sasa niliposema hivyo tu saa 9, kulikuwa kama saa 9 jioni, saa 12 mke wangu nikamwambia leta maziwa. Nikamwaga glasi kwa tubu, leta ingine kwa tubu, nikakunywa glasi ingine ya maziwa.
Hey.
Siku hiyo hiyo tu niliposema hapa, nataka nikuambie vile maono yako ya moyo na fikra yanaona kuko ndiko unaenda.
Yes.
Kama singekataa kifo niseme nitaishi, ningekufa. Hapo sasa Mungu alileta malaika wa kifo na malaika wa uhai.
Aha.
Niliposema sitakufa hata nitahubiri kuliko mbele, usiku huo nilikula lita 1 ya maziwa.
Uzima ukarejeshwa.
Uzima ukarejeshwa mara moja.
Hebu tushikie hapo kwanza, because I know this is one testimony ambayo hatuwezi tukamaliza hii wiki. Hata tufanye nini ama tuende wapi, hata mtazamaji mwenyewe ameanza kuangalia sana, anajua woi, Kamete, usituache kama tumehang.
Ndio.
Now this is what we are gonna do next week, God willing, na najua kwamba Mungu atatuweka hai.
Amen.
We will be here for part 2, because for sure what you are telling people na kile ambacho hata mimi naweza kusikia kwa masikio yangu ni kwamba for sure kuna Mungu mbinguni na Mungu hunena.
Amen. Ndio. Ako na anatenda kazi.
Kwa hiyo can we all agree ya kwamba we have part 2 next Sunday?
Ndio.
Tumekubaliana hivyo?
Kabisa ndugu yangu.
Great. Wow. Bwana David Wanjohi Wamae, Amepata ajali, watu wamesema amekufa, hata wameachana naye. Amekaa pale for 30 minutes. Mtu ametoka huko huko akichukua kuulizia direction ya kwenda Nanyuki, okay? Then ameambiwa hata kuna maiti iko hapa, ameenda amemchukua na nini kwa bump, masikio yamefunguka, macho ndio haya anaona. Amefika kule hospitalini, ameelezwa kwamba now you cannot be able to go beyond this period of time, na akachukuliwa mpaka akarudishwa hapa, lakini anasema alisikia sauti ikimuuliza, uliacha kazi yangu kwa nini? Na akasema kwamba sauti hiyo iliweza kumnenea kwa lugha ya mama, ikamuuliza watigire wira wakwa niki?
Kwa Niki.
Now next week tunataka tujue hali ambayo unamuona aliamuaje, kwa sababu mpaka kule nje kama unavyoona kuna vipaza sauti ambavyo vimefunguliwa kule. Tunataka kujua mambo haya yote, na hata nikiangalia naona kwamba kuna speakers ambazo ziko hapa, atuambie mambo haya yote yamefikia hapa kwa njia gani? Kamiti. Woo, is my good name. Bye.
Amen.